Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa tano ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania Oktoba 7 ya mwaka 2023, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Singida Fountain Gate dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo tunashuhudia mchezo huu unakwenda kuchezwa mkoani Singida, ambapo Singida ndiye mwenyeji katika uwanja wake wa nyumbani, uwanja wa Liti, ambapo wanakwenda kuwaalika Simba Sports Club, mchezo wa mzunguko wa tano ligi kuu soka Tanzania bara NBC. Kabla kuendelea mbali kukujuza kuhusiana na huu mchezo, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kushinda mchezo huu, embu bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie kwa upande wako kuelekea katika mchezo huu unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi mbele ya Singida Big Star ama Singida Fountain Gate. Na kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba Sports Club wapo katika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC nyuma ya Azam ambao ndio wanaongoza ligi kuu, ambapo Simba wamecheza mechi nne, wameshinda mechi zote. Simba Sports Club amefunga magoli 12 huku yeye akiruhusu magoli matatu, goal difference ni mabao 9. Simba Sports Club ana alama 12 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara. Lakini Simba wanakwenda kukutana Singida Big Stars, ambapo Singida wao wamecheza mechi nne, wakishinda mechi moja, wakidraw mechi mbili na kupoteza mechi moja. Singida amefunga magoli mawili huku yeye akifungwa mabao mawili. Singida Big Stars ana alama 5 zinazomfanya kukamata nafasi ya 9 katika msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara. Na head to head timu hizi zimekutana mara mbili katika msimu uliomalizika, Simba akishinda mechi moja huku sare ikiwa ni mchezo mmoja. Kwa hiyo tunaona timu zenye ushindani mkubwa zinakwenda kukutana tena msimu mpya, wachezaji wapya. Kwa hiyo tunaona mechi itakuwa ni mechi kubwa ya kuvutia kweli kweli. Kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Singida Fountain Gate, kupitia uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club umeweza kuthibitisha orodha ya nyota ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu wa mzunguko wa tano wa ligi kuu Tanzania bara. Mchezaji wa kwanza wa klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kukosekana ni golikipa anaofahamika kwa jina la Aishi Manula. Licha ya kurejea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini bado anaendelea kujifua na atakapokuwa fiti ataweza kujumuishwa miongoni mwa wachezaji wa Wekundu wa Msimbazi. Lakini mchezaji mwingine ni Henock Inonga Baka Varane, beki kitasa huyu ambaye bado anauguza jeraha lake la kidonda ambayo alipata. Kwa hiyo tunaona bado hajafumuliwa nyuzi ambazo alishonwa katika kidonda chake. Henock Inonga Baka Varane bado ataendelea kukosekana. Aubin Kramo, winga machachari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, naye pia ataendelea kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha ya goti ambayo aliyapata akiwa anaitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana kwa sababu za kiufundi ni David Kameta Duchu, bila kumsahau golikipa Feruzi Teru. Mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Musa, bila kumsahau mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni kiungo Nasoro Kapama, Naye pia atakwenda kukosekana kwa sababu ya kutokuwa katika kile kiwango bora ambacho kocha anakihitaji. Kwa hiyo tunaona hilo ni pigo zito kuhusiana na wachezaji watatu ambao bado wanauguza majeraha, Aubin Kramo sambamba na mchezaji Luizi, mchezaji anaofahamika kwa jina la Aishi Manula na mchezaji Enoki Inonga Baka Varane. E bwana, kukosekana kwa wachezaji hao, kama mshabiki wa Simba una imani Simba atashinda? Like video yetu kisha share, afu tuambie katika eneo la comment unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.
Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.